J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
HDI Autoworks tunatoa huduma za utengenezaji wa magari aina zote kwa level ya international kama car service, wheel balance, wheel alignment, diagnosis machine, car wash, nitrogen air, engine overhaul, suspension repair, brake system repair, tire change and repair. Karibu HDI Autoworks. Tunapatikana Kigamboni Kibada, Kisiwani Road, Puma Filling Station. Tupigie simu namba 0744686817 au 0785123475. HDI Autoworks. Tunasema hakuna gari bovu. A inaweza kuwa E.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Mimi naitwa Clinton F. Mark Board and Sabro Machine Bro Computer. Niko na Mani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa uzuri kabisa. Kama ambavyo nimekwambia na ilivyo kawaida yangu kuweza kukuletea habari njema. Na leo habari njema kutoka HDI Auto Works, yani mabingwa wa kuweza kufanya service za magari nchini Tanzania. Wanapatikana Kigamboni, Kisiwani Road, Puma Filling Station. Ukiwa unatoka Kibada unaelekea Feri, ukipanda bajaji ama pikipiki ama daladala, mwambie akushushe kituo cha sheli ya Puma, ndipo utaweza kuwapata HDI Auto Works. Sasa leo niko na mtaalam Engineer Abdalla Mshamu ambaye atakwenda kutueleza kinaga ubaga kuhusiana na huduma bora kabisa ambao wanaitoa ya tile changer. Je, sababu gani ambayo inakufanyisha wewe kuweza kubadilisha tairi yako? Utakwenda kufahamu hapa kutoka kwa Engineer Abdalla Msham wa HDI Auto Works. Abdalla Msham, kama kawa brother, freshi.
Naam. Safi kabisa. Shwari kabisa.
Sawa sawa, engineer, tuko hapa tunaona ulikuwa unaendelea na mishemishe ufundi kuweza kubadilisha tairi. Kitaalamu kabisa, kwanza tueleze ni namna gani ambavyo au sababu zipi ambazo zinakufanya mpaka mtu aweze kubadilisha tairi.
Kwanza kama nilivyotangulia kujitambulisha, mimi naitwa Mr. Abdalla Mshamu, ni HR wa kampuni ya HDI Autoworks ambayo inajishughulisha na utengenezaji wa magari aina zote. Huduma tunazozitoa kwanza kama hizi zifuatazo: kuna wheel alignment, kuna wheel balance, kuna tire changer, kuna service ya magari aina zote na huduma ya car wash. Kwanza tunapenda kuwakaribisha wateja wetu wote kwa hizi huduma nzuri tulizokuwa nazo, tuweze kushirikiana nazo na wateja waweze kupata huduma nzuri na ni bora kutoka katika kampuni yetu ya HDI Autoworks ambayo tuko hapa Sheli ya Puma, barabara hii ya Kisiwani.
Sawa sawa, umeweza kutueleza vizuri. Kumbe HR bwana, huyu ni mshua, usimwone engineer tu anatengeneza magari, kumbe ni mshua hapa HDI. Utakwenda kuzungumza naye mambo mengi zaidi. Tumeona hapa mliweza kutoa tairi ambalo lilikuwepo hapa. Kwanza kiufupi tunatamani kufahamu vitu kadhaa ambavyo vinaweza kusimamisha tairi likakaa na kuweza kuzunguka hapa.
Asante sana. Kwanza hii gari ni Prado Toyota, aina ya Toyota. Shida kubwa iliyokuwepo katika hii gari, kulikuwepo na shida ya kumaliza brake shoe. Umeelewa eh? Lakini kwa wateja kama hao ambao wamehangaika sana maeneo mengi wakiwa wanapita hapa na pale, kila wakienda service wanakuwa wanaambiwa bwana breki zimekwisha, lakini zikifungwa breki zinakuwa hazichukui muda mwingi. Katika utafiti, ukifika katika ofisi zetu za HDI, kwanza kabla ya yote tunafanya kwanza uchunguzi wa kina kubaini shida ambayo inapelekea breki kuisha mara kwa mara ni shida gani. Unaweza ukakuta breki zinaisha mara kwa mara na ukawa unabadilisha mara kwa mara kwa pasipo kujua, inaendekana fundi akashindwa kuelewa. Hizi breki zinakwisha kutokana kwanza, hizi disc rotor zinakuwa na asili ya michubuko na michirizi kwa ndani. Zinavyofanya breki, wakati unashika breki huwa zinasababisha breki kuisha kwa muda mfupi. Kwa kawaida breki unaweza ukafunga hata kama matumizi yako yakawa rafu, unatakiwa uzitumie kuanzia muda wa miezi 6 mpaka 8. Lakini hizi breki ambazo mara nyingi kama zitakuwa unabadilisha, unatoa breki unaweka breki pasipokuwa kufanya uchunguzi, unakuwa uwezo hujamaliza shida. Sasa sisi kama HDI mafundi wazuri Na mafundi bora kabisa ambao tunajua kazi yetu ni nini. Jambo la kwanza, kama gari ilivyokuja ilikuwa ni shida kubwa, sio breki. Shida kubwa ilikuwa ni madiski rota haya ambaye kama unaona haya. Hili inaitwa ni disc rotor. Sawa. Hili ndio linaunganisha brake system ya kufanya ukishika breki iweze gari kusimama. Shida kubwa hizi diski ndio zilikuwa zimekwisha. Shida sio breki. Ina maana kama unavyoona hii disc rotor ni mpya kabisa hii. Hii ni disc rotor inaitwa hii. Alafu hii inaitwa ni caliper. Ndani yake inafungwa brake pad ambayo inafanya ukikanyaga breki gari iweze kusimama. Na ndani ya brake pad kuna kitu kinaitwa piston. Piston ina control mafuta kwamba kadri unavyokanyaga breki gari iweze kusimama, piston inasogea inakuja kuigusa brake pad, brake pad inakuja kugusa disc rotor. Sasa shida kubwa, mara nyingi watu wengi wanajua kubadilisha tu breki sijui na nini, lakini gari zinakuwa na matatizo mengi. Lakini kama hujaangalia kwa undani zaidi, ndio unaweza kama unabadilisha breki au ukapeleka sehemu ambazo ukafanywa service, baadaye kila muda unasema ah, mbona gari yangu inasumbua breki, mbona gari yangu inasumbua breki. Lakini shida ya breki sio kubadilisha brake pad peke yake. System ya breki inakuwa ni kubwa. Kama unavyoona hivi kuna mafuta breki, kama unatumia mafuta breki sio mazuri, basi inasababisha gari kutokukamata breki vizuri, kwa sababu inamaliza zile raba zilizopo ndani ya caliper, zinakuwa na ukali mkubwa kiasi kwamba zinashindwa control.
Sawa sawa. Kitu ambacho nimekipenda kutoka hapa HDI Auto Works. Jamaa bwana ni wazuri zaidi. Yaani ufundi wao ni wa kiprofessional, yani taaluma yao iko za level za juu zaidi. Kabla ya kuweza kufanya utengenezaji wa gari yako, wanaanza kufanya uchunguzi kuweza kugundua shida ni nini. Wanafanya research, na hiyo research wanatumia vifaa vya kisasa zaidi, yani kulingana na teknolojia ilivyokuwa, wao wana vifaa vya kisasa ambavyo vinakwenda kugundua moja kwa moja kwamba hii gari tatizo ni nini, na wanaweza kufanya matengenezo. Hongera sana HR kwa kuweza kuwa na professional ya hali ya juu kuweza kutengeneza magari. Kitaalamu kabisa ameweza kuzungumza kwamba kuna sababu nyingi zaidi ambazo zinasababisha labda breki isiweze kukanyaga, kwa sababu kuna brake pad, lakini kuna piston za breki, lakini pia kuna mafuta. Wewe ulikuwa unazijua hizo? Njoo HDI Auto Works kuweza kupata huduma bora zaidi ya kuweza kutengeneza gari yako. Tunaendelea HR Abdalla, namna ambavyo changamoto nyingi sana ambazo watu wanazipata kwa ajili ya gari kuhusiana na masuala ya matairi haya, masuala ya breki, masuala ya tairi kuisha. Huenda hajui hivi sasa, mueleze, msanue, ajue kwamba huenda asipobadilisha haraka au asipotatua haraka changamoto ya tairi atakwenda kupata athara gani.
Kwanza watu wengi wanapenda kununua tairi kwamba pasipofanya kipimo. Unaweza ukabadilisha tairi, lakini kitaalamu unatakiwa unapobadilisha tairi ufanye wheel alignment, ufanye wheel balance. Wheel alignment inasababisha kwamba tairi isiwe inaliwa upande, kwa sababu kama hujafanya wheel alignment ukafunga tairi mpya pasipo kufanya wheel alignment, maana yake gari unaweza kawa utakuta ukiwa unaitembea au ikiwa unaitembeza gari inakuwa kwamba ina shida kuvuta upande kushoto au kulia. Sasa ile kiutaalamu sisi kama sisi, mteja akija tukiwa tunambadilishia tairi, tunamshauri mteja kama mteja, ili gari yako utoke hapa ukiwa yuko vizuri, anapata elimu ambayo ya kumwelekeza kwamba unatakiwa ufanye wheel alignment, ufanye balance, kwa sababu tairi kama hii unavyoiona hii, umeona hii tairi, tairi kama hii, kwa mfano kama hujafanya wheel alignment, basi unaweza kukuta tairi ikawa inaliwa upande mmoja, hata kama tairi umetoka kuzifunga juzi au zina siku mbili, lakini ukakuta tairi kaisha kwa muda mfupi. Tunashauri mteja wetu awe anakuja kama hapa, anatuelezea kwamba bana, hii gari yangu ina shida 1 2 3, na sisi kabla tujaipima kwanza tunaikagua gari yake. Kama tutakuta ina matatizo ambayo kwanza inabidi arekebishe, ndio inabidi tumuelekeze mteja aifanyie service, alafu pili gari ije ifanyie wheel alignment.
HDI Autoworks tunatoa huduma za utengenezaji wa magari aina zote kwa level ya international kama car service, wheel balance, wheel alignment, diagnosis machine, car wash, nitrogen air, engine overhaul, suspension repair, brake system repair, tire change and repair. Karibu HDI Autoworks. Tunapatikana Kigamboni Kibada, Kisiwani Road, Puma Filling Station. Tupigie simu namba 0744686817 au 0785123475. HDI Autoworks. Tunasema hakuna gari bovu. A inaweza kuwa E. Inaweza kuwa E.